Lampard Electronics. Nimekutana na ndugu yangu Isa ambaye yuko upande wa pili kwa sababu tu ya taratibu nyingine za kimaisha.
Naam. Za furaha.
Taratibu nyingine za kimaisha, sote tunafahamu maisha yanapokuwa magumu, ukipata sehemu ya kupata riziki basi ishikilie hata kama nafsi yako haipendi.
Za furaha.
Kwa hiyo tunafahamu Isa ni mwananchi, alikuwa mwananchi zamani, baada ya hapo akaenda Chamazi kutafuta riziki, riziki ilipokuwa ngumu kule akahamia sehemu nyingine. Ni mtu anahangaika hangaika kutafuta riziki, lakini tunafahamu asili yake ni wapi.
Atakaa kwenye mstari siku moja.
Isa bwana ni balozi wa kampuni inaitwa Haier, na hii Haier ndio wadhamini wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Na hapa niliclarify hili jambo. Juzi niliona mchambuzi mmoja Isa akijaribu kutoa orodha, takwimu, sijui niite ni taarifa, kiasi ambacho wapinzani wetu wamekiingiza, watani wetu kwa maana ya Simba, na kiasi ambacho Young Africans tumekiingiza. Pengine alikuwa na nia njema, lakini kutokuwa na taarifa, ndio taarifa yake ikakosa usahihi. Alisema Simba ndio timu iliyoingiza zaidi kwenye michuano hii, iliyoingiza fedha nyingi zaidi kwenye michuano ya Afrika. Lakini kimsingi nasema hakuwa na taarifa sahihi kwa sababu sisi Young Africans ukifanya shughuli za michuano ya kimataifa kiasi tulichokiingiza hatuzungumzii tu kwenye pato ambalo tunalipata baada ya kufika robo finali. Sisi tunafanya evaluation yote ya viwango tulivyoingiza. Wakati tunasaini mkataba na kampuni kubwa kabisa duniani ya vifaa vya umeme majumbani na maofisini, kampuni ya Haier, tuliingiza kiasi cha 1.5 billion. Na tulisema specific hela hii ni kwa ajili ya CAF Confederation, michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama wewe shule ulikuwa haukimbii umande na haukubahatika kusoma HKL, unajua sometimes shida ni HKL, mtu anaihamishia kwenye science, anataka naye mtu wa mahesabu. Kama ulisoma HKL tumekusamehe. Ila kama ulisoma hesabu vizuri, huwezi kuiacha 1.5 billion ambayo Yanga tuliipata kutoka kwa Haier. Unaiweka pale. Tuna mauzo ya jezi za Haier, na hizi ndio jezi pekee zimeuzwa shilingi 50,000. Zimeletwa mara ya kwanza zikamalizika, mara ya pili na mzigo umeisha, mara tatu mzigo mwingine huko pale unaelekea kumalizika sasa. Kwa hiyo tukifanya evaluation ya fungu ambalo Yanga tumelikamata kwa michuano ya Afrika ni over 3 billion. Over 3 billions. Lakini sisi sio watu wa kujivunia majivuni, maana unajua shaka sisi mafanikio yetu makubwa ni mataji. Hii ni taasisi tupate mataji. Sasa watu kitu kidogo tu wanataka kujivunia. Sisi watu wa majivuno. Ili timu ambayo inaongozwa na viongozi sahihi, viongozi vijana wenye maono makubwa. Tumeingiza kiasi hicho cha pesa kwa michuano hii tu ya Afrika. You can imagine. Afrika tu, yani kucheza hii group stage, udhamini plus mauzo hayo, hatuja add hapo gate collection. Ndio maana nawaambia ni over 3 billions Young Africans zimeingiza kwenye hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo utawasaidia ndugu zangu hao wa HKL ambao kidogo hesabu zilikuwa zimekataa. Sasa Haier ambao wameipa nguvu kubwa sana Young Africans, na ndio kwa kiasi kikubwa wametupa nguvu ya kuwa na kambi nzuri kwenye maandalizi ya mechi zetu home and away mpaka tunakwenda hatua robo finali. Ndio hawa Haier pia wamempa maisha ndugu yetu Isa kuwa balozi wa hii kampuni, na nimpongeze pia ndugu yetu pambanaji kijana wa Tanzania ambaye anafanya mambo makubwa. Unajua Lampard Electronics ni vile tu ni Mtanzania mwenzetu, ndio maana hapewi sifa zake inavyotakiwa apatiwe. Lakini miongoni mwa vijana wa Kitanzania wadogo ambao wanafanya mambo makubwa. Kupata kijana wa umri huu mdogo na anaweza kulipa kodi kubwa kwenye serikali yetu, maana yake huyu mtu sio tu kwamba anahudumia Watanzania kuleta vifaa ambavyo ni bora, lakini pia analipa kodi ambayo inasaidia maendeleo ya nchi yetu. Si ndio bwana? Kwa hiyo nimefika hapa, nimekutana na Isa, mimi kuja kufanya manunuzi ya vitu kidogo hapa. Balozi akaniambia tuzungumze kidogo mawili matatu. Mimi nikasema mimi nani bwana? Mimi ni afisa habari wa wananchi. Kazi yangu ni kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi na kukutana nao sehemu yote ukiwemo wewe. Kwa hiyo tumsikilize ndugu yetu Isa atueleze hapa Lampard Electronics kuna mazuri gani yanapatikana hapa, lakini kubwa atueleze yeye kama balozi wa kampuni ya Haier vitu gani bora ambavyo tunaweza kuvipata kwenye kampuni hii ya Haier. Watu wengi nimesikia wakizungumza kuhusu TV, majiko na nini na nini, lakini nimeambiwa leo kuna bidhaa mpya imekuja hapa ambayo Tanzania haipo. Ndio kwa mara ya kwanza inapatikana hapa Lampard Electronics. Kwa hiyo tupate fursa hii uweze kutuonyesha, yes, na Watanzania wapate kuona na tujue ubora wa hizi bidhaa kabla mimi sijafanya manunuzi yangu. Maana ndio kununua vitu share hapa.
Mimi bana kama kwanza kwa sababu ume
Karibu karibu Isa, usogee hivyo tupate sauti kidogo bana.
Karibu bwana.
bana wakati ana Ally Kamwe. Namjua kama Ally Kamwe. Mimi si masuala sio ya nani nani, mimi
Afisa habari wa Yanga.
sitambui hicho kitu ananiambia wewe.
Na nimekaa kimya kwa heshima ya Haier. Na
Ya njaa na heshima ya njaa.
Njaa.
ukiwa ni mwamba kabisa Mtanzania, inatakiwa uhakikishe brand yako unaotumia ya TV, friji, freezer utumie Haier. Lakini leo kwa heshima yake sasa, ndugu yangu Ally Kamwe, kwa sababu yeye ni balozi wa Haier na mimi ni balozi wa Haier. Hii hajaweka sawa kwamba Yanga ni balozi wa Haier na Issa Azam ni balozi wa Haier. Yaani hapo ndio hajaweka sawa kwamba wote sisi ni wakubwa. Yaani ili uwe mkubwa lazima kwanza unakaa na mkubwa. Nimekaa na GSM ofisini na nyumbani. Yaani mkubwa anakaa na mkubwa, wanaongea kikubwa.